Kipaumbele cha pili ni maji. Maana ya kuweka kipaumbele cha maji ni kwamba kumekuwa na uhaba wa maji, na hii kipaumbele hiki tumekuwa nacho kwa muda kidogo, lakini kimekuwa na mabadiliko kadri tunavyoendelea na kipaumbele hiki, kwa sababu hapo awali kulikuwa na visima vya maji ambavyo vilikuwa vifanyi kazi. Wakati mwingine niliwasilisha pale awali kwamba vile visima wananchi waliorganize kwa kushirikiana kamati ya wananchi kwa ajili ya kuiboresha ili viendelee kufanya kazi. Kazi iliyofanyika pale kushirikiana wananchi na kamati ni kwamba tuliwashawishi wananchi kwa ajili ya kuunda vikundi ili wanapoendelea kuwa katika vikundi basi wanaendelea kulinda ile rasilimali ya kila bomba. Kuna mabomba 16 kwenye kijiji cha Kadoto kwa ujumla. Kwa hiyo katika mabomba 16, japo sikuainisha yote, ni vikundi vinane ambavyo tayari viko hai vinaendelea na kuweka na kukopa huku vikilinda nini kisima cha maji cha sehemu hiyo. Lakini vile vile mwaka jana maji ya RUWASA yalifika katika eneo hilo baada ya kuandika mitasari mbalimbali kupeleka kwa mtendaji wa kijiji hadi kufikia kwa mtendaji wa kata na kuwasilisha kwenye vikao vya juu kwa madiwani. Basi mradi wa maji uliingia kwenye kata ya Kadoto kwa sababu ya uraghbishi kwa sehemu hiyo. Kwa hiyo maji yakaingia kwenye kijiji cha Kadoto, kukawa na PT mbili tu peke yake, PT moja ambayo ni kwa ajili ya kijiji, lakini kwenye sehemu ya shule kukawa na PT moja nyingine. Lakini maeneo sasa mengine, vitongoji vingine hapakuwa na PT nyingine yote ile. Lakini kulingana na mchakato na maombi ya wananchi, baada ya kuona mbona shuleni kuna maji na maeneo mengine kuna maji senta, kwa nini senta ni wajanja mno? Wakaanza kupiga mbiu na nani katika mikutano yao ile, katika mikutano ya vitongoji. Ikabidi sasa ile mitasari ambayo ya mikutano ile inakusanywa inakuwafikia watendaji wa kijiji, wakaamua kwamba hii sasa itakuwa ni aibu kwamba kweli senta iwe na maji, maeneo ya vitongoji vingine hapana kosa nini maji. Sasa kukawa na vikao vya ODC kwa sababu huu mradi uliwasilishwa tofauti na jinsi ulivyokuwa unatarajiwa. Uliwasilishwa kwamba mradi huu umekamilika, mradi wa RUWASA umekamilika kabisa kwa 100%, lakini baada ya kufuatilia ukawa haujakamilika ipasavyo. Baada ya kwenye vikao vya nani kufuatilia zile dokumenti zao za uwasilishaji. Mpaka sasa baada ya ufuatiliaji huo wakaongeza PT zingine kwenye vitongoji, kisha kaza kwenye vitongoji vinne tu peke yake. Kwa hiyo ikawa kitongoji kimoja ambacho bado hakijafikiwa na maji ya RUWASA kulingana na umbali kutoka mahala ambapo maji yalipo.